Kajenjere TV ya kiburudani. Hii ni sehemu pekee ambayo unakuwa una enjoy kila siku. Najua kuna mengi ambayo umekuwa ukiyapata kutoka hapa na umeendelea kufurahia burudani kutoka kwetu. E bwana, Tanzania Comedy Awards ni kitu kikubwa sana ambacho kimekuja kwa sasa hivi Tanzania na kinazungumzwa sana. Na wewe unawezekana umekisikia na umefahamu namna gani ambavyo kwa sasa 2025 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa baraka ya kuzifungua tuzo hizi kwa sababu kwenye madaraka yake yeye ndiye ambaye tuzo zimeanza. Hapa leo nipo na Mtanga, ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye vipengele vya tuzo za Tanzania Comedy Awards. Anaenda kufurahia, anaenda kuchukua tuzo yake, na wewe ndio unatakiwa kumpigia kura. Nataka nifahamu kwa upande wake amesikiaje kuingia kwenye tuzo, lakini pia amejisikiaje kuanzishwa kwa Tanzania Comedy Awards. Mtanga, salamu alaikum.
Bwana, alaikum salam.
Wema?
Kwema tu, tunamshukuru Mungu, bado tunadunda na roho zetu.
Kazi zinasemaje?
Hazija bwana, kazi kama unavyoona hivyo sasa hivi tuko kwenye kinyang'anyiro cha tuzo, ni kutokana na upigaji wa kazi. Kwa hiyo tumeingia kwenye hiyo Tanzania Comedy Awards, tena mimi nimeingia vipengele viwili viwili.
Sasa nataka nifahamu kwanza reaction yako ya kwanza pale ambapo uliposikia zimetangazwa tuzo za comedy nchini.
Kwa kweli ilistua kwa sababu comedy tulikuwa tunaonekana kama ni watu tu wanaochekesha chekesha. Yani ni vijitu tu vipo vipo mitaani basi vinachekesha chekesha watu, maisha yao yaende. Lakini sasa imefika kipindi kumbe Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan anatuona na anatuelewa, umeona, mpaka ikaanzishwa tuzo kama hizi za kugombania kwamba mchekeshaji bora nini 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 nini, kwamba sasa hivi tuko serious na hiyo issue. Kwa hiyo ni kitu cha kustukiza, lakini ni kitu ambacho kizuri sana, kizuri.
Mwingine unatazama nini unaposikia Tanzania Comedy Awards? Mabadiliko ya content nchini, media kusupport kuhusu comedy, Cheka Tu pamoja na watu baki kuingia, lakini pia wachekeshaji kuwa wengi ndio imepelekea kuanzisha kwa tuzo hizi kwako.
Ilikuwa na mimi naona ni wakati wake umefika. Wakati wake umefika kwa sababu wachekeshaji wapo toka enzi za Nyerere, wakina Mzee Jongo, wakina Pwagu na Pwaguzi, umeona ni wengi wengi walikuwepo, umeona, lakini ilikuwa bado haijawahi kuanzishwa tuzo ya comedy. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye bahati, ni mtu ambaye yani anangekewa, umeona, ngekewa katika uongozi wake yeye zimeanzishwa na tuzo za comedy awards. Ni mama ambaye anajali vipaji vya watu, anajali michezo ya watu, ndio maana karuhusu waache na makomediani nao mwaka huu wagombanie tuzo. Ehe. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa hilo, tunaishukuru BASATA, tunamshukuru mzee wa mchongo Ommy Dimpoz kwa kuleta hichi kitu.
Upo kuna kinyang'anyiro gani Mtanga?
Mimi kinyang'anyiro cha kwanza ni Legends People's Choice.
Hicho kipengele nimekisikia hicho cha watu wengi.
Hicho yani ni cha malejendi hicho.
Malijendi peke yake.
Wakina babu wote tuko pale. Ehe.
Mnanyang'anyia.
Tunagombaniana pale wakina babu, na mimi ni miongoni mwa babu niliochaguliwa kuwepo katika The Legends People's Choice. Sasa ukitaka kunipigia kura unaingia kwanza kwenye namba ya 0760 200 999. Hiyo ni namba ambayo inakupeleka kwenye WhatsApp. Ukifika WhatsApp andika neno hello. Ukishaandika neno hello inakuletea pale bwana, unataka kufanya nini hapa, kuna hichi na hichi, unaandika kodi. Wewe bonyeza pale kwenye kodi, we unaniandikia mimi hapa, babu mimi hapa Legend People's Choice, TCA 025.
Legendary.
Pale unabonyeza tap inakuja Legend People's Choice, unabonyeza inakwambia hapo umempigia kura Mtanga hapo. Inakwambia alafu inakwambia piga tena. Kwa hiyo utapiga mpaka kiu yako iishe.
Na kipengele chingine ambacho umeshiriki ni kipengele gani au ni kimoja tu?
Nimeshiriki vipengele viwili. Kipengele kingine nimeshiriki mimi na ndugu yangu Bambo, pacha mwenzangu,
Chekeshaji mwenzio Bambo. Wakongwe hao.
malegendary wa ukweli. Pale inaitwa Legend Duo, the best legend duo of the year. Best legend duo of the year. Tuko mimi na Bambo.
Hichi ni kipengele nimesikia ni cha collaboration eh?
Yani collaboration bora kabisa kuwahi kutokea kwenye mwaka.
Bora ya mwaka.
Na ukiangalia mimi na Bambo collaboration zetu zote zimeenda hewani. Yani zote zimeenda viral, umeona zimeenda mbali sana toka miaka hiyo mpaka leo. Tuko hivi hivi tunashirikiana, tukitoa kitu kimeenda. Ukiangalia kuna ile mchuzi wa pweza, kuna hii mchuzi wa pweza unaujua, zimetembea kishenzi, kuna ile mdori wa dukani, ziko nyingi tu.
Na kimeenda sana kile. Ndio.
Kwa hiyo pale ukitaka kutupigia Legends Best Legends Duo of the Year unaandika Kama vile ulivyoandika mwanzo, ukishaingia WhatsApp unabonyeza kwenye kodi pale ya Best Legend Duo of the Year ni TCA 057. Unabonyeza kipengele chetu Legend Duo of the Year, basi unakuwa umetupigia kura pale. Nakwambia tena ile piga tena, piga tena, unapiga tena mpaka unavyotaka mwenyewe. Unapiga mpaka siku ya mwisho zile ya kugombania tuzo. Kwa hiyo hicho ndio kipengele cha pili ambacho nagombea.
Sasa Mtanzania unasubiri nini kumpigia kura Mtanga? Wapige kura.
Unasubiri kitu gani?
Mtanga, kuna maswali mengi sana ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, baadhi baada ya kutokea kwa tuzo hizi watu kuzipinga. Baba Levo aliwahi kuongea mengi kuhusiana na hizi tuzo, lakini baadaye akarudi kuwa mstari mmoja na nyinyi ambao mnazisapoti. Pengine kwako ulikuwa unawatazama watu kwa namna gani hawa ambao wanazipinga? Ni kwamba wao walikuwa hawaelewi zaidi kuhusiana na hichi ambacho kinaenda kutokea?
Ni upya wa jambo. Unajua toka Tanzania imepata uhuru, toka enzi za mkoloni, toka yani tuseme toka kadunia kameumbwa, hakujawahi kufanyika tunzo za mchekeshaji bora Tanzania. Yaani mambo ya makomedian hawajawahi kuwekewa tuzo toka dunia imeumbwa na Mungu ile. Hakujawahi kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo kilivyotokea kwa mara ya kwanza kila mtu kastuka. Kama vile mlikuwa mnaogelea afu likadondoka papa ndani ya swimming pool. Watu wanavotoka mbio. Kwa hiyo watu ile kwa maki kila mtu akaongea lake akaongea lake. Lakini kibinadamu ukikaa baadaye akili inakujia, hichi kitu kweli kina matatizo gani? Ndio maana unakuta Baba Levo alikuja hivyo alihamaki, lakini baadaye akajishauri kwa utu uzima wake, akaona hiyo hawa jamaa wana haki ya kuanzishiwa tuzo. Sio kila siku Bongo Flava sijui nani sijui nani. Sio kwamba wasianzishiwa wale, tuzo tayari zipo, lakini ziongezwe na vipengele vingine. Na mama huyu ni mtu wa kuangalia vipaji vya watu, michezo, ana support vitu vingi, umeona.
Ana support.
Kwa hiyo akaona makomedian wamesaurika, wakina Mzee Mtanga mbona wanazurura tu mitaani hawa vipi? Na tunaomba vile vile mama, kama itawezekana kwenye kampeni zako za mwaka huu makomedian tunakupa kura zote na tutazunguka na wewe kukupigia kampeni kwa sababu hii tuzo ya wachekeshaji tumefurahi sana. Tumefurahi sana kuiruhusu iwepo.
Sawa, tutuame kwenye tuzo Mtanga. Niliwahi kupiga story na Chesco Mtanga, tumalize na swali la mwisho. Niliwahi kupiga story na Chesco, Chesco akaniambia kuna wimbo wa Bongomani wa Chino Kidd. Walikuwepo watu wengi sana, comedian mlikuwepo pale na hamkulipwa. Even yeye hakulipwa. Akasema Mtanga na Bambo pia hawakulipwa. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili? Hamkulipwa kweli? Uliamua kujitolea kufanya kazi tu bure kwa sababu labda kwa sababu Chino au ilikuwaje?
Mimi nimelipwa. Yaani Chino mimi nimelipwa, na nimeshangaa Chesco kama yeye hajalipwa, inaonekana mkataba wake aliingia tu kichwa kichwa, lakini sidhani kwa jinsi nilivyomkuta Chino alivyo, usmati wake, roho yake kibinadamu, ni mdogo lakini unakaa naye unapiga naye story kama mtu mzima. Alafu ni mtu mwenye upendo sana. Sana yani sana. Chino Kidd ana upendo kishenzi. Kwa hiyo mimi kwanza alinitumia kahera, umeona, nikakatafuna, akanitumia tena, nikaenda, umeona, tukapiga ile, na ni mtu ambaye tuna mawasiliano mazuri mpaka leo hii. Umeona, hata kama nikikwama shida yoyote ile, ni bwana Chino Chino haya kaka yako kakwama huko.
Unamcheki.
Ah, brother haina shida bwana, subiri nini. Sasa nilishangaa yule mzee yule alivyosema kwamba na sisi tulikuwemo, kwamba hatukulipwa, wakati mimi nimeenda kivyangu, nimeitwa kivyangu, nimeongea na Chino kivyangu, sikuwa na yeye wala nini wala nini. Umeona, kama alikuwa na matatizo naye mwenyewe asiunganishe watu wengine kwenye ugomvi wake. Yeye alimalize mwenyewe. Umeona, kama mkalikoroga yeye mwenyewe amalize yeye mwenyewe. Asituunganishe sisi, na kwa sio kitu kizuri kumsakama mtoto mdogo kama yule ambaye sasa hivi ndio kakamata chati.
Wanasema kwamba kwenye mafanikio kuna wale ambao kuaga wao wanaumia. Pengine Chesco alikuwa anaumia Chino kufanikiwa.
Sasa fani tofauti, unaumia kitu gani? Wewe unaumia kwa nini yani? Chino mdogo, Chino bado mdogo wake yule, Chino mwembamba, yeye mnene, umeona? Unaumia sehemu gani yani? Umeitwa, umeona mkataba uelewe, usiende. Unaenda alafu unaanza kuchafua. Sasa sijajua ilikuwa ni kiki tu anatafuta au nini, umeona? Lakini nyimbo imeenda. Ingawa alitaka kuivuruga vuruga, lakini Chino kwa sasa hivi ni upepo. Chino ni upepo. Upepo hauzuiliki.
Unamwambia nini shabiki yako anayekutazama hapa?
Shabiki yangu naomba unipigie kura. Naomba unipigie kura kama nilivyoongea 0760 200 alafu 999. Unaingia WhatsApp unaandika neno hello. Ukiandika neno hello itakuja pale kodi au nani gani, wewe unabonyeza kwenye kodi, unaniandikia kodi yangu 0, unaanza kwanza TCA 025. Pale utakuwa umenichagua Legends People's Choice of the Year. Utakuwa umemchagua Mtanga na itakwambia kabisa umemchagua Mtanga. Umeona? Kipengele cha pili inaitwa The Best Legend Duo of the Year. Umeona, hii ni watu walioshirikiana vizuri kwa mwaka, ambapo niko mimi na Bambo. Pale ukitaka kutupigia unabonyeza kwenye kodi baada ya kuandika hizo process, alafu kodi yetu pale ni TCA 057. Ukibonyeza pale Legend Duo utakuta kwamba pale inakwambia umewapigia kura Bambo na Mtanga. Kwa hiyo tunaomba kura yako mwananchi, tunaomba kura yako Mtanzania mwenzetu, tunaomba kura yako uwe Uganda uwe duniani kote. Kwa staili ya WhatsApp unapiga kokote uliko, hata ukiwa China.
Kwa staili ya WhatsApp unapiga kura popote ulipo.